Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, oziborae. Mzee Sugu ndo alimba rekodi hii. Nazungumzia Mr. King Kikii, Mzee King Kikii. Hapa ni kwake. Haya ni maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke, Mbagala, Dar es Salaam. Karibu sana, na sababu kubwa ya kuja hapa ni kumcheki mzee wetu. Mzee wetu anaumwa, hali yake sio nzuri, hali yake si shwari. Naomba nikaribishe mpaka ndani kwa ajili ya mastori haya. Karibu. Mimi naitwa Rashidi Mbegani. Karibu sana.
Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, ozi bora, wewe na misi bora mama, ua langu la moyo, ayote ni tisa tu, moja jaza pekee. Nainua mkono mama, kitambaa cheupe, ishara ya mapenzi mama, ozi bora.
Hali ya mzee jinsi ambavyo unaiona ndivyo ambavyo unaiona, matamshi hayatoki, lakini sababu kubwa ni nini? Mama tuko naye hapa na atatuambia nini sababu, kipi kilianza na mpaka hivi sasa anaendeleaje. Mama, karibu.
Asante. Mzee anaumwa,
Ndio.
alikuwa na shida sana, ni uti wa mgongo.
Oh, yeah.
Sisi hatukujua kama ana uti wa mgongo kwa kweli, lakini sasa mwendo ulizidi kubadilika. Kila akitembea hawezi kutembea vizuri. Ukimwambia anakwambia najisikia mwepesi, afu najisikia sina balance. Kabidi tuende kwa daktari. Daktari kasema inabidi tumpime waone. Kuja kumpima, kumbe akakuta uti wa mgongo una matatizo, hasa kwenye pingili za shingo, ndio zile diski zimeliwa, zimelika sana. Kwa hiyo ikabidi daktari atuambie kwamba huyu atatakiwa afanye operation. Kweli tukaenda mpaka Moi, tulikuwa tunafuatilia Moi, vipimo vyote ni Moi, mpaka vile walivyoandika kwamba wafanyie upasuaji, tukapewa tarehe kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Tukaenda tukalazwa, akafanyiwa upasuaji vizuri tu, japo upasuaji wake ulichukua masaa mengi, kwa sababu alichukuliwa kwenye saa 12 hivi, akaja karudi kwenye saa 1 usiku au saa 2 kasoro.
Ndio.
Ndio.
Na baada ya hapo nini kiendelea?
Baada ya hapo sasa tuko hospitali, nikaona kila nikimshika mikono naona mikono yake hainyanyuki, kila nikimfanya miguu hivi hainyanyuki. Kabidi nimuulize daktari tatizo ni nini? Akasema ni ganzi, sababu ameshapigwa ganzi mwili mzima kasoro upande wa huku tu, kwa hiyo ganzi itaanza kutoka taratibu. Daktari alinipa ahadi kwamba baada ya wiki 2 ganzi itaisha, lakini sasa hii nafuatilia na kama ni wiki ya 5 hivi, naona mzee bado yuko vile vile. Lakini hata hivyo daktari hajaniacha, aliniambia tena tumpeleke wakampime kipimo kile cha MRI.
Ndio.
Tumeenda kupima jana, majibu naenda kuchukua Jumatano. Wanasema endapo wakikuta maji ya ganzi bado yako mengi, inabidi wafanye njia mbadala ya kumnyonya maji kwa njia ya sindano. Kwa hiyo ndio hatima ambayo naisubiri mimi hiyo, na yeye mwenyewe na familia yetu yote.
Sawa, tuzungumzie nyuma, awali. Mzee jinsi ambavyo alivyoanza, alikuwa anafanya kazi sana muda mrefu au alikuwa anapumzika sana kwa sababu pia umri umeenda sana?
Ya mzee Kikii ni mtu ambaye kazi zake ni za kusimama muda mrefu sana.
Ndio.
Nafikiri ndani ya miaka 50 au sijui ni 60 bado alikuwa ana kazi za kusimama sana. Na akisimama sana, siku akisema atulie, anakaa sana chini au analala. Nafikiri hilo tatizo ndio lililokuwepo.
Mzee labda anaweza kawa na eti mzee jinsi ambavyo unamsikia ndivyo ambavyo unamuona. Matamshi hayatoki. Lakini pia taarifa ambazo mama amesema, mama King Kikii mwenyewe, madaktari wamezungumzia jinsi gani ambavyo mwili wake umekuwa na changamoto, na kwa sababu ya kufanya kazi kwa muda mrefu, miaka mingi zaidi. Sasa akipata nafasi ya kupumzika anapumzika, lakini akifanya kazi anafanya kazi kwa muda mrefu.
Sasa labda atanifahamu kuwa amekuwa labda akifanya mazoezi akipumzika, au inakuwa akiwa anapumzika anakuwa analala tu?
Kuna kipindi alikuwa anafanya mazoezi ya kuruka kamba, na kuna kipindi tukaanzisha mimi na yeye kwamba tuanze kutembea. Kwa hiyo nilikuwa na mfosi, tunatembea mpaka uwanja wa Taifa, tunarudi.
Ndio.
Sasa kadri tunapokwenda, mwenzangu alianza kurudi nyuma kwamba miguu inamuuma. Miguu alianza kusumbuliwa muda. Nikaacha hapo, kabidi tuende kuna sehemu moja kuna gym hapo. Nikaanza kumpeleka. Tunaenda naye, lakini na mimi nafanya naye anafanya. Na penyewe ikaonekana alishindwa kwa sababu ya miguu, kwa sababu miguu inaniuma sana. Sasa yote hiyo hatukujua kama changamoto ni hiyo uti wa mgongo. Yeah.
Sawa. Sasa hivi mpo hapa nyumbani.
Ndio.
Mzee mnamfanyia mazoezi madogo madogo, lakini pia kula utaratibu unakuwaje?
Wakati alipofanyiwa mara ya kwanza alikuwa anakula vizuri sana mpaka alikuwa anadai chakula. Sasa hivi ametetereka kwenye chakula. Hayuko sawa kwenye chakula.
Ndio.
Yaani anaweza kusema nataka kitu fulani, watamletea, lakini hawezi. Anaweza kapigia watoto wake, nataka mniletee samaki aina fulani, sijui ya sangala, wanaweza kamletea na kula kijiko kimoja. Hali tena kwenye chakula kidogo ametetereka. Ila bado kuna tiba ambazo daktari anatoa, dawa tunapata, dawa anakunywa, anaendelea na dawa.
Sawa, mimi ninavyofahamu Mzee King Kikii amefanya kazi na watu wengi. Watu ambao wameshirikiana naye miaka mingi, lakini pia kuna wasanii wa Bongo Flava kina Ambwene Yesaya, AY. Hawa wasanii tayari walishafika hapa au labda mmewapa taarifa?
Kuna vijana wengi ambao wanakuja au wamekuja, lakini ambao nawafahamu mimi kama huyo AY ni mtoto wetu ndani ya nyumba hii.
Ndio.
Barnabas ni mtoto wa Mzee Kikii, na mimi watoto wa Mzee Kikii ni watoto wangu, na wengine sijui wakina nani nani ambao wamefanya fanya nini sijawaona kwa kweli.
Okay.
Sasa kwa kipindi hiki najua kwamba labda wako kwenye michakato ya uchaguzi au hawana taarifa, inawezekana. Umeona, lakini vijana wake wengi wanakuja na nahisi na wengine watakuja, nina imani.
Marafiki. AY, Ambwene Yesaya, Barnaba na wengine wote ambao wameshafanikiwa kufanya kazi na Mzee King Kikii. Mzee wetu anaumwa jamani. Kuja hata kuwaona pia hapa ni faraja tosha sana. Labda tuzungumzie issue ya nafasi ambayo nyie mlikuwa mnahitaji kuambia Watanzania. Nini hasa wawafanyie Watanzania ambao wako mbali na wamekuwa wakimshabikia mzee kwa muda mrefu?
Kama nishawahi kusema kwamba ambao wako Dar es Salaam
Ndio.
masaa yote karibuni nyumbani, na wakiuliza ambao wameshafika hapa watawaonyesha. Isaya ashafika sana hapa, anapajua vizuri tu, anaweza kaongoza wenzake. Tajiri Undi ni mtoto ambaye nilikuwa namsikia tu kwenye magazeti au nilimuonaga bado kijana, alishafika hapa. Kwa hiyo ni mojawapo yaani kwenye sehemu kama ya shida au matatizo, akiongoza mtu mmoja tu wengi watajua njia.
Ndio.
Sasa mimi nawakaribisha tu waje wamuone babu, wamuone baba. Vyote Mwenyezi Mungu ndiye atakayejua, lakini sisi tuna imani kwamba baba aamke. Atakapokuwa anawaona moyo wake utafarijika kwamba nitakuja kuamka tu.
Siku moja. Na kwa watu ambao wako mbali, labda walikuwa wanataka wafanye jambo lolote, dawa labda masuala ya matibabu, fedha kidogo wachangie kwa ajili ya matibabu kwa mzee, utaratibu ukoje?
Hiyo kwa mwanadamu ambaye ni mcha Mungu ambaye anasaidia,
Ndio.
ni kama atatoa pole kwa mzee Kikii. Utaratibu uko kwenye simu siku hizi.
Ndio.
Ya, kuna wengine ambao unajua kwenye msafara wa mamba wanasema na makenge wapo. Wengine wameshaanza kutumia utapeli kwa kusema kwamba kuna akaunti ambayo inafunguliwa ya mzee Kikii. Nimekamata namba kama mbili hivi.
Ndio.
Sasa wasihadaike na hao watu. Hatujafungua akaunti ya mzee Kikii kwamba eti ni ya matibabu au ya ugonjwa wake, hapana. Sisi mpaka tumefikia umri huu tuna akaunti zetu na hatuwezi kusumbua watu kwamba eti kwenye mtu akitaka kutoa msaada mpaka aingize kwenye akaunti, no.
Sisi simu zetu zinafanya kazi. Simu ni sawasawa na akaunti, hakuna tofauti. Na tunashukuru sana watu walioanzisha hii mitandao ya simu, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, tuko nazo zote.
Ndio.
Lakini wasidanganyike. Pia kuna watu wanaweza kuwa wanapita pita huko kwamba mzee Kikii au mama Kikii anaomba msaada huku. Hapana. Wewe ukija nyumbani kwangu ndio utaona kila kitu. Kama utahitaji kutoa pole au utakuja kumuona. Mimi ninachotaka ni watu waje wamuone mzee. Mzee akiona watu wanafurahi sana.
Ndio.
Asiogope mtu hata kama hana chochote. Hapana, hatujafikia huko. Bahati nzuri nina vijana wenzenu ambao ni watoto wetu hapa, wanajitahidi. Wana uwezo kidogo lakini wanajitahidi. Ila kwenye shida huwezi ukasema kwamba ukashika peke yako. Hapana. Tuna watu ambao lazima na nyinyi mnatusapoti.
Ndio.
Hata watoto wangu mnawasapoti, tunawashukuru. Hata chochote kikiingia ndani tunawaambia jamani, leo tumepata hiki, tunakula hiki kwa sababu ya wapenzi wa Kikii, wapendwa wetu, watumishi wa mzee Kikii. Kikii alikuwa anawatumikia sana na bado atazidi kuwatumikia. Kwa hiyo bado tunapata msaada. Sio msaada wa dawa wala sio msaada wa kusema naomba msaada mzee Kikii, sio anaumwa mama Kikii naomba msaada. Mimi mwenyewe ndio ningekuwa nimeshasema kwamba naomba msaada, nisingeogopa kufika hata kwenye wizara ya utamaduni, ningefika hata kwa rais, ningefika kwa sababu wote ni marafiki zake. Lakini hapa kidogo kidogo tunaona Mungu naye anachangia, atapona.
Ndio.
Mwenye kuja kumuona atakuja kumuona, chochote alichokuwa nacho atatoa. Kama ni kusema pole. Namba za simu kwanza tuna namba mbili tu.
Ndio.
Namba moja ni ya mzee Kikii mwenyewe ambayo ni 0713 31 16 73. Akituma ndani atakuta kuna jina la Kikumbi Mwanza Mpango. Simu ya pili ni ya mama, ndio mimi hapa, ni 0713 50 50 62. Nayo watakutana na jina limeandikwa Constancia Gabriel Kalanda.
Ndio.
Ya zaidi ya hapo.
Sawa. Chochote cha mwisho kwa Watanzania?
Da. Yaani cha mwisho kwa Watanzania wenzangu, kwanza wanione niko kwenye changamoto kubwa sana, wakati wangu ni mgumu sana.
Ndio.
Naomba tu watuombee. Sana sana tumuombee mzee Kikii anyanyuke.
Pole sana mama. Pole sana mama. Jinsi ambavyo unaona ndivyo ambavyo hali nyumbani si shwari. Mzee King Kikii amepata changamoto kidogo ya of course ya mwili wake, lakini pia mama amezungumza vitu vingi sana. Mzee unamuona hapa, hali yake ambavyo unaiona ndivyo ambavyo ilivyo. Hawezi kuongea maneno yakasikika, lakini pia amekaa kwenye kiti hichi anasukumwa, hata jinsi ambavyo mama anasema chakula imekuwa ni changamoto kubwa sana. Una nafasi kubwa sana ya kuchangia chochote ulicho nacho, lakini pia una nafasi kubwa sana uko ulipo kusema chochote kwa Mwenyezi Mungu, pia hali itakuwa sawa. Mimi naitwa Rashid Mbegani.